Wako empty. Lakini leo tutaomba Mungu usiwe empty. Mungu aweke kitu ndani yako. Soma katika kitabu cha Marko. Twende katika kitabu cha Marko chapter number 1 3 to 4. Tutaanzia pale uone ni roho gani inasumbua watu. Mbona watu wako na roho mbaya? Mbona watu hawataki kuja church? Mbona mtu anang'ang'ana sana kuja church? Kwa sababu sio yeye. Kuna roho alibadilishiwa, yake yenyewe ilitolewa, akawekwa mtu mwingine ndani yake, mtu ambaye hapendi kanisa. Amen. Wakaweka ndani yako mtu mama ambaye alikuwa hapendi kanisa, wakatoa ile yako wakaweka ingine. Kwa hivyo sasa ukikaa hivyo utapambana sana kuingia kanisa, utapambana sana kusikia Injili, utapambana sana kubarikiwa. Kila mchungaji akisimama, waongo ndio wamesimama. Amen. Kila nabii akitabiri, waongo ndio wanatabiri, kwa sababu roho ya upinzani, roho ambayo ilikuwa mama yako, roho ambayo ilikuwa shangazi, roho ambayo ilikuwa ya ukoo imemiliki mwili yako. Ingawaje unaitwa jela, ingawaje unaitwa nani, unaitwa nani, lakini roho ile ya ukoo ndio inatawala. Amen. Kuna watu wakifanya kitu na regret, ndivyo unafanya kitu ukikaa peke yako unaanza kulia, unajiuliza mbona nimefanya? Kwa sababu sio wewe, wewe sio wewe, ni spirit ambayo iko pale. Soma hiyo kitabu.
Imeandikwa, sauti ya mtu anaita jangwani, mtayarishieni Bwana njia yake, nyosheni barabara zake.
Yes. Yes.
Yohana Mbatizaji alitokea jangwani akahubiri kwamba watu watubu na kubatizwa ili Mungu awasamehe dhambi zao.
Soma namba 6.
Yohane alikuwa amevaa vazi lililofumwa kwa manyoya ya ngamia na ukanda wa ngozi kiunoni mwake. Chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwituni.
Alikuwa amevaa nini? Ngozi. Chakula chake kilikuwa nini? Asali na nini? Hakukuwa anakula chakula. Sasa ukitaka kujua ni ukweli nakwambia, Second Kings chapter number 1 number 7 to 10 ndio nikuonyeshe ile kitu nasema ni iko hivi ya kwamba leo kama kuna roho inatumika ndani yako ambaye si ya Mungu, tutaiondoa katika jina la Yesu ya leo. Kama kuna roho inakufanya uudhike, kama kuna roho inakwambia wewe maisha yako imefika mwisho, kama kuna roho ndani yako si ya kutii, kwa sababu kuna watu wengine si wa kutii, na hata ukimwambia nini, hata unamuona vizuri tu anakaa smart, lakini hata ukiongea anaweza kuwa amenyamaza, anakusikiza vizuri sana, anakusikiza na hata anakwambia nimesikia, lakini akitoka hapo roho ya kutii hakuna. Kuna roho ingine inainuka inamwambia hilo uliambiwa yote ni bure. Soma First Kings, soma haraka kama uko na mtu, sio hiyo tu peke yake, kama kuna mwingine akochapchapa anasoma. First Kings chapter number 1 number 7 to 10. Soma mahali pale tuone, alafu tutarudi huku nikuonyeshe ni nini. Utaangalia hapa watu, nikianza kuangalia watu sasa spiritual, macho ya rohoni, utapata ya kwamba watu wako hapa wengi sana wanang'ang'ana na life. Amen. Wanang'ang'ana na maisha. Tukianza kuangalia spiritual, utaona ya kwamba watu wengi sana hapa ndoa zao zimeharibika. Anataka kuoleka lakini hana hiyo roho ya kuoleka, anataka kufanya biashara lakini hana hiyo roho. Ule mtu ako ndani yake hawezi kumruhusu afanye biashara. Lakini kwa jina la Yesu, Mungu ambaye alinipatia neno hili leo, tunaenda kuamrisha katika jina la Yesu. Mungu akupatie roho nzuri, roho ya kutumika, roho ya kumjua Mungu, roho ya kunyenyekea, roho ya kupenda watu, akuondolee roho ya chuki katika moyo wako. Tunaposema hii, hatusemi Roho Mtakatifu. Sijaongea Roho Mtakatifu, ni roho. Roho ndio mwanadamu. Huyu anaongea huyu, sio huyu mwili. Ule anaongea ndani ndio Pastor Albert. Tumeelewana? Tumeelewana? Kwa hiyo mwenye anaongea ndani ndio mimi, mwenye ako nje ni mwili tu. Ndio unasikia kwamba asema mwili wa marehemu fulani, marehemu mwenyewe ametoka, amebakisha mwili. Si wanasemaga hivyo? Ama mtu akikuwa anasemaga namna gani? Mwili wa marehemu, marehemu hayuko, alienda, yaani roho inatolewa. Ndio naona kwamba Mungu kitu anadhamini sana kwa maisha ya mwanadamu ni roho.
Huyo ndo mwanadamu. Hebu soma hapo.
Adonia akashauriana na Yoabu mwana wa Seruya na kuhani Abiathari, nao wakamfuata na kumuunga mkono. Lakini kuhani Sadoki na Benaya mwana wa Yehoyada na nabii Nathani na Shimei, Rei pamoja na walinzi wa Daudi hawakumuunga mkono Adonia. Siku moja Adonia alitoa sadaka ya kondoo, ng'ombe na ndama wanono kwenye jiwe la nyoka karibu na chemchemi iitwayo Engrori. Akawaalika kwenye karamu ya sadaka hiyo ndugu zake wote, yaani wana wengine wa mfalme na watumishi wote wa mfalme waliokuwa wa kabila la Yuda. Lakini nabii Nathan, Benaya, walinzi wa mfalme na Solomoni ndugu yake hakuwaalika.
Soma Second Kings. Unasoma gani? Imekuwa hivi chapter 2. Chapter 2, not chapter 1. Chapter 2. Manabii 50 wakamfuata mpaka mtoni Yordani. Eliya na Elisha wakasimama karibu na mto, na manabii wakasimama kidogo. Eliya alivua vazi lake, alikuwa na kupika maji. Amen. Now, kuna mahali pale ukiangalia katika maandiko utapata kwamba Eliya mavazi yenye alikuwa anavaa haikuwa mavazi ya kawaida. Amen. Haikuwa mavazi ya kawaida. Ilikuwa ni mavazi kama ya Yohana. Bwana sasa, ilikuwa ni mavazi kama ya huyo Yohana. Lakini Biblia inasema ya kwamba kwa sababu unaona John anapokuja ameambiwa aende atayarishe njia ya Yesu kuja. Na tumeona kwamba tabia ile ya Eliya ya kukaa jangwani iko na Yohana. Amen. Ya kuonya watu kwa ukali, ya kuambia mambo ya Mungu iko kwa nani? Kwa Yohana. Kwa hivyo sikia hapa, Yohana akisimama ndani yake tunamwona nani? Eliya. Sijui kama unanielewa. Amen. Sasa jina tu ni John, lakini anaposimama mwenye anaongea ni nani? Ni ile roho ya Eliya. Na tumesema roho ndio mwanadamu. Kwa hivyo ni number plate jina, lakini ile kitu iko ndani ni Eliya kabisa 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 ndio anafanya kazi hii. Namaanisha namna gani? Namaanisha kwamba kuna watu walibadilishiwa roho. Kuna watu walibadilishiwa roho. Kwa sababu unasikia kwamba sasa mtu huyu ambaye anaitwa Yohana anahubiri, chakula chake ni asali vipi na ako pale jangwani. Eliya naye ndiye alikaa jangwani sana. Alikaa sana. Ukisoma mambo ya Eliya utapata kwamba yeye si kama Elisha. Elisha yeye alitafutiwa kwa nyumba ya mama mmoja akawa anaingia kutoka safari yake. Ushasikia Eliya? Eliya alikuwa anakimbia kwa jangwani tu. Wanamtafuta kuka, anajificha kwa mabango huko. Amen. Na maanisha ya kwamba wakati mwingine ni lazima ujiangalie, uone ya kwamba ni nini inatumika ndani mwako. Watu wengi sana wanaweza kuwa mahali hapa, lakini wamebadilishiwa roho, wamepatiwa roho ya magonjwa, wamepatiwa roho ya ukahaba, wamepatiwa roho ya ulevi, na hapa kwenu hakuna mtu mmoja ambaye alilewa. Amen. Hapo unashangaa kai. Ukiangalia kwenu watu wote waliokoka. Lakini wewe peke yako ndio mlevi, tena namba 1. Sasa unaanza kujiangalia sasa, hii ni opposite maana na hii kitu inatoka wapi? Kwa sababu roho hubadilishwa. Unaweza patiwa kitu kingine ambaye sio yako. Ni nini inafanyika? Ile mzuri sana, ile mzuri sana ukipatiwa, unaendelea kufanya vitu vikubwa. Baba inasema kwamba John akawa anahubiri injili hii kila wakati, alionya watu, anawaambia tubuni. Eliya tunamwona siku moja amekujiwa, ametuma na mfalme, ametuma watu 50 wakuja wamwambie mfalme anamtaka, akasema tu, wakakufa 50. Bwana sana. Sasa na huyu John anaambia watu mpaka anawaambia mambo makali, tubuni, tubuni enyi kizazi cha nyoka. Sasa nataka ugundue hapa kitu moja napoongea. Ni lazima ujiangalie uone ni nini ambayo unajaribu na haifanikiwi. Haleluya. Ni nini unajaribu haifanikiwi? Je, kuna maombi unajaribu kuomba lakini haina upenyo? Unajaribu kukaa mbele ya Mungu vizuri lakini hauwezi. Sababu utagundua kwamba ile spirit iko ndani yako si ya Mungu.
Na leo tunataka kuing'oa katika jina la Yesu kwa hiyo madhabahu, ya kwamba ukitoka hapa upatiwe roho ingine mzuri. Watu wengine wameshinda kunawiri, watu wengine wameshinda kufanya maendeleo kwa sababu unang'ang'ana wewe mwenyewe, lakini ile roho iko ndani mwako ilipatiwa sio ya mtu wa maendeleo. Yaani kuna mtu anaishi ndani yako kama mtu mwingine kama mlevi. Amen. Unakuja church wewe umeokoka, lakini hata mtu akiinuka unaenda unaonja kidogo. Hata mtu kanapanga hapo ndani. Kanakwambia onja. Ukitoka huko nalia, nimefanya nini? Bwana sasa. Kwa hivyo sikia, unaweza kupatiwa roho nzuri ama mbaya. Shetani pekee yake anapata roho mbaya. Ya kwamba sasa kuanzia leo watu waanze kujiangalia ni roho gani ambayo unapenda kupata. Ni roho ya umaskini ama ya utajiri? Ni roho ya kumwabudu Mungu ama ya kukosa kumwabudu Mungu? Lakini mimi upande wangu ningependa ya kwamba Mungu akupe roho ya utajiri. Amen. Sasa hii si vile uko vile unakaa pia ya outside. Ah ah. Hii sio hivyo. Hii unaweza patiwa. Unaweza patiwa tu. Yaani Mungu akitaka kupatia na kupatia tu. Watu wanaweza kupatiwa roho ya kuomba leo mahali hapa. Uache kuomba kama mwenye huku unaomba kitambo. Sikia, kuna kamama ambapo ni kanyumbani labda kalikuwa kajaokoka. Joshua hajaokoka, ako na uganga na uchawi. Sasa huyo imagine, hebu tukuulize, huyo mtu ukipatiwa aingie ndani yako, utakaa kuokoka? Tutaanza kuroga watu kanisani. Amen. Sikia, akiingia akae. Kuna karoho akiingia ule mtu, ule andi mwenye, unajua hata nikwambie, sio kila kitu ni madhabahu. Sio kila kitu ni madhabahu. Kuna ile spirit nzuri mtu akipatiwa imetoka kule. Yaani kuna vitu zinafanyika. Unasikia kwamba kuna mtu wa kwetu alikuwa hivi, mimi pia niko hivyo. Yaani ile uzuri ile, yaani ile uzuri. Yaani kuna vitu unafanya, yaani kwa kwenu alikuwa matajiri, pia wewe ukitokezea umekuwa tajiri. Unaona sasa? Hiyo ni roho nzuri sana. Nani ameshasikia tukiambia watu kujeni roho ya utajiri? Umeshasikia? Tunasemaga aje? Kuja roho ya hata ushike kitu kidogo ukifanya, kwa sababu hiyo roho ndio inafanya kazi ndani yako, baraka zinakuwa zipo. Lakini roho ya umaskini ikiwa ndani yako, hata uende upatie 1 million, uanze nayo biashara, itapoa tu kidogo. Within mwezi mmoja imeisha. Amen. Within mwezi mmoja imeisha. Haleluya. Ule kijana huyo mwenye anafanya akishuhudia ushuhuda, mimi nilimuuliza, wanasema Bwana sasa, bali kwa sababu ni Masai tunaweza kuelewa. Alienda kuuza ng'ombe. Si kweli? Alienda kuuza ng'ombe akalipa hiyo do. Ni Masai huyo. Sasa wewe sio Masai na mtu wako amekufa na unadaiwa 1 million. Unakimbilia wapi? Bwana sasa kuna roho zikiinuka zinaanza kufilisisha watu, zinafilisisha. Ndio unaona Yohana hapa kitu ambacho nataka utilie mkazo, tabia ya Job inakaa kama tu ya huyu jamaa anaitwa Elia. Bwana sasa anaitwa Elia. Sasa Elia huyu, ukiangalia huyu Elia utamwona ya kwamba alikuwa ni mtu wa namna gani? Alikuwa ni mtu ambaye mambo yake anafanya, lakini hata kama ameenda mbinguni, lakini roho yake imeingia kwa mtu fulani. Tumeelewa sasa? Yeye hayuko, lakini kuna mtu anatumia hiyo roho. Bwana sasa, Yesu anasema mkikaa ndani yangu nami nitakaa ndani yenu. Sasa Yesu akiingia ndani yako akae, unaanza kufanya mambo yenye Yesu anafanyanga. Inakaa kama ya huyo jamaa. Amen. Inataka kukaa. Haleluya. Kuna hapa mahali nilikuwa nimetaka kusoma First King chapter number 1, chapter 1 number 7. Mfalme akauliza, hapo ndio nilikuwa nataka kusoma. Mary tu alikuwa soma hapo. Mfalme akauliza, ni mtu mgani huyu aliyekutana naye na kuambia mambo haya? Wao wakajibu, alikuwa amevaa Hapo nilikuwa nataka. Hapo nilikuwa nataka. Alikuwa amevaa vazi la manyoya na mshipi ngozi kiunoni. Pale tunaona pia John amevaa vazi la manyoya na mshipi wapi? Na mshipi wapi? Bwana sasa. Sasa hii tabia mtu akiwa ndani yako utaanza kufanya kama yeye. Bwana sasa utaanza kufanya kama yeye. Sasa hatuangalii jina, ya jina lingine, lakini hii hata kama jina sio ya huyo, lakini akiingia utaona huyu mtu anafanya the way anatembea, the way anaongea, the way anafanya vitu zake ni yule mtu ambaye ameingia. John anavaa vazi la manyoya. Sio kweli? Na huyu pia, hii inaongea nayo hii. Lakini mwili huu hata upambe namna gani? Eh? Hata upambe namna gani? Hata uende ufanye surgery kama nini? Makuwe kama ya mzungu, bure tu itaoza. Amen. Itaoza. Hata useme uoge kuanzia asubuhi mpaka jioni, hiyo towel ukiangalia utaona kuna uchafu. Bwana Yesu. Lakini ndani ya huyo mtu ni nini inafanyika? Ni nini? Unaona watu wengine sana kuna roho zimeingia ndani yao. Hata tukiambia hapa mama, wewe umeoleka mama. Tuseme mama wewe umeoleka, nimesema umeoleka. Lakini roho ya usichana iko ndani yako. Ukiona amevaa kamili skirt pale barabarani na kalongo amemshika, huwezi jua ni bibi ya mtu. Kwa sababu hajaoleka, ameoleka lakini roho ya kuoleka hakuna. Amen. Hakuna. Akitembea njiani pale ni bibi ya mtu lakini anaitwa na kila mtu. Madam, madam. Uko poa sana, uko poa, uko smart. Uko poa sana, uko smart. Amen. Kwa sababu roho ambayo inakaa si ya mwanamke ambaye ameoleka, ni ya msichana bado. Bwana asifiwe sana. Amen. Kaambia mwingine, kaambia kwanza mtu vile tu longa amevaa, pia ile kitu iko ndani yake ndio inamsumbuanga. Haiwezi mpatia tulia. Unaona kwamba John, hata kama anaitwa John. Amen. Amezaliwa na Zakaria na Elizabeth, sivyo? Lakini hawana ukoo na Elia, lakini kwa sababu Mungu ametaka kumtumia, analeta roho ya Elia kwa huyu jamaa, inamlazimisha kwanza kukaa jangwani, alitoroka kwao. Siko unaelewa ile kitu nasema. Wale watu wanajua maandiko, hii kitu wanaipata vizuri sana. Wale watu wanapenda neno. Nasema hivi, John na Elia hatujui kama wako na ukoo. Wewe unasikia wako na ukoo? Hakuna, wako mbali sana. Sasa huyu John amezaliwa na mtu anaitwa Zakaria. Alikuwa kuhani. Mama ya John anaitwa nani? Elizabeth. Si kweli? Walikuwa tasa miaka hiyo yote, lakini kwa sababu ya mpango wa Mungu, mama huyu pia naye amezaa mtoto. Alipozaa mtoto, mtoto akaanza kukua, kakakuwa kijana, kakaanza kubadilika tabia. Roho ya Elia ilipoingia kwa John, sasa ikatolewa ya John ya kukaa nyumbani, ikaingia Elia ya kukaa jangwani. John akatoroka kwao, si kutoroka, purpose yake ilikuwa akae home, akaenda jangwani, hataki nguo ya kawaida, akashona nguo yake, sio toa wapi, akaanza kukaa kama Elia. John hawezi kaa, hawezi tulia, hawezi tulia. Bwana sasa, lakini leo nataka kujichunguza kama kuna kitu inakusumbua. Amen. Unapigana na yeye, unajaribu, utaki kufanya lakini kanatokezea. Leo tutakuombea hapa, tutang'oa hiyo roho na tukupatie roho yako sasa, nyota yako wewe mwenyewe ya kubarikiwa. Tuambie Mungu mpatie kamzuri. Amen. Kuna watu pia wako, unaona mtu nimesema unaweza kuwa unaniangalia na smile, lakini yule mtu anaingia kwa hiyo hapo ndani, akiingia hiyo nyumba ikaliki. Kesea unapatiwa kazi kwa nguvu. Maisha unapatiwa kazi, John anapatiwa ile kitu na happen, kumbe tumekuja kuona kwa Bible Elia anatumika ndani ya Yohana. Naomba leo katika jina la Yesu, Mungu akusaidie katika jina la Yesu kwa ibada ya leo, ya kwamba upatiwe roho ya kutumika, roho ya kumpenda Mungu, roho ya utulivu.
Roho ya upendo, roho ya kuendelea, roho ya utajiri. Ukifanya biashara yako iendelee. Amen. Iendelee. Tuchukue sasa roho ile nzuri, roho ya kuinuliwa, roho ya kutumika, iache kukaa ndani yetu, roho ya kuomba, roho ya kuhubiri, roho ya kuimba, roho ya kuoleka na kuoa, roho ya kuzaa iingie ndani ya watu leo, roho ya kuwa na afya. Amen. Roho ya kuwa na afya, si unadhoofika tu. Roho ya kuwa na afya. Sasa ile ya kuwa na afya ikiingia kwako unaanza kudhoofika. Kwa hivyo tunaangalia hapa, tukiangalia the same same mavazi, tunasema same same tabia iko na mtu fulani hapa. Ile ugumu unapitia, kuna roho imekuja ikaingia, na kama utajua utakaa na hiyo sana. Amen. Utakaa na hiyo sana. Ukichunguza utagundua kwamba sasa sio ya Elia, hii ni ya ukoo imeingia hapa. Twende tulime ushago, twende ushago, twende ushago tulime. Wataanza kujua, wataanza kukaa mahali pamoja, wataanza kujua mambo ambayo yanafanya. Ukiona inasumbua sana, ni hiyo imeingia. Amen. Imeingia. Hata ndio unatembeanga tu, unatembea kama andi yako. Andi yako pia alikuwa anatembea hivi. Amen. So ulizo huko nyumbani. Andi yako alikuwa hivyo. Alikuwa na hasira kabisa. Achezewi na mwanaume, achezewa ni ngumi. Amen. Mwingine aliniambia pasi mimi mtu hawezi kuchezea mwanaume, namgonga ngumi. Kwako naangalia mwenye anasema, akasema sasa huyu kweli. Huyu sasa zaumizwa na bwanake. Ndio unaona utaka kujua vizuri Mungu ni mwerevu, wakati ameumba Ada Hawa, mwanamume amepatiwa usingizi. Kwa sababu mwanamke ni very complicated sana, huwezi muelewa. Wewe huwezi elewa mwanamke. Very complicated. Sasa ndio unaona hiyo inakuwa kwa sababu leo ako rangi hii, kesho ako rangi hii, kesho amenona, kesho ingine amekonda. Very complicated. Bwana sana. Bwana sana. Ndio unaona kwamba mimi nilikuwa nasoma mahali kwa oh, kumbe ndio Mungu ameomba. Hata kama angeona mwanamke akiumbwa angemkataa. Angesema hapana, Mungu mimi sitaki. Ah, Mungu sitaki mtu huyu mtu. Lakini alipatiwa usingizi, alale. Ataamka tu anamuona. Ajui alikuja. Unaona kuna roho ya kila kitu. Ndio nimesema kwamba ili mtu huyu akamilishwe, kuna roho anapatiwa. Character zake, character. Anasongwa leo nywele, unampatia pesa, anasongwa. Ikifika wiki moja hiyo Tuesday anasema kichwa inauma. Hii nywele inauma sana. Amen. Kila kitu inatumika kwa kila moja. Amen. Sasa mpaka uelewe ni nini inafanyika. Ndio mimi naambia vijana, unaona kijana wangu mwenye amekuja leo. Anoa, sasa anoa hivi imeisha. Unahitaji ung'ang'ane zaidi. Ukiwa na roho ya kubarikiwa, ya kupendwa, watapenda tu wewe. Amen. Utapendwa tu. Lakini roho ya kukataliwa ikiingia kwako, hata ujipake mafuta, hata nasemanga ujikulishe marashi. Ukipitia kwenye watu wako karibu, hiyo marashi inanuka vizuri, lakini kwa wao inanuka vibaya sana. Wanaweza kutoroka toroka. Kwa hivyo leo sasa naomba ya kwamba wewe ambao uko hapa na uko unafanya anything, uko kwa biashara, uko pale kazini, uko pale unafanya mambo yako, inaomba ya kwamba Mungu aishie milele. Wewe ambao huna afya, kila wakati tumbo inakuuma. Amen. Kila wakati tumbo inakuuma. Amen. Mimi nikitoka hapa jana sikuwa najua leo nitasimama. Nilikuwa nilipigwa attack. Nikalemewa tu kabisa. Lakini Mungu ni mwema, ukiona nahubiri hivi Mungu ni mwema. Haleluya. Huyu ni Mungu ni mwema. Kwa hivyo nataka kuambia kwamba kuanzia leo uombe Mungu akupatie roho nzuri, roho ya kubarikiwa, roho ya maendeleo, roho ya maombi, roho ya kunawiri, akutolee roho ya hasira, akutolee roho ya chuki, akutolee roho ya fitina, akutolee roho ya Ya umaskini, akupatie roho ya kuendelea. Amen. Ukiuliza vizuri utagundua kwamba kuna mtu wa ukoo alikuwa na hiyo kitu, na kama sio mtu wa ukoo ni neema yako alikuwa na hiyo shida. Kwa hivyo unabadilishiwa, unapatiwa kitu kingine. Lakini leo tumekataa roho ya kubadilishiwa. Tunataka pesa yetu, tunataka baraka zetu. Kama ni kuoleka uoleke tu, kama ni kununua gari ununue. Hata kama kununua kwenu, ya kwamba Mungu akupatie uwezo wa kuendelea na kunawiri. Yaani hata kama kwenu watu walikuwa hawakai pamoja na watu, lakini wao utokezee ukiwa mtu wa umoja, utokezee ukiwa mtu wa kutuliza watu wengine, utokezee ukiwa mtu ambaye uko na amani. Watu kama mkae pamoja, ukiwa wewe ni mmoja ambao utapata roho ya upatanisho, ya kupatanisha watu wengine wakikosana. Funguliwe in the name of Jesus. Amen. Watu wafunguliwe. Mathayo. Soma kitabu Mathayo. Mathayo 3:3-7. Soma haraka tupite hapo kwa sababu ya time. Nataka nimalize. Nitaombea watu. Amen.
Nasema, huyu Yohane ndiye yule ambaye nabii Isaya alinena juu yake aliposema, sauti ya mtu anaita jangwani, mtayarishieni Bwana njia yake, nyosheni barabara zake.
Amen. Yes.
Yohane alivaa vazi lililoshonwa kwa manyoya ya ngamia na ukanda wa ngozi kiunoni mwake. Chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwituni.
Inajirudia, inajirudia. Hii itabiriwa. Yaani wewe kabla hujazaliwa, kabla hujazaliwa Mungu alijua utakuwa mtu wa maana. Lakini ulipo ndio unaona tunaombea watoto hapa. Wakati ulipozaliwa kitu kingine ikawekwa. Amen. Wakaweka kitu kingine kwa Bwana. Sasa hapa kuna mama wengi sana hapa kidogo ambao wanang'ang'ana kwa ndoa sana. Hapo tu, lakini mguu iko nje. Hakuoni mama. Re, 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 re. Steki imeshawekwa tayari. Amen. Ako tu re, re. Akikosea kidogo tu nje. Amen. Lakini siwache leo Mungu akusaidie. Amen. Hiyo ilizimwe. Hiyo gari iishe mafuta. Hata ikisukuma haiendi. Amen. Hata leo ajaribu kuisukuma hiyo gari iko kwa matope haiendi. Hiyo ndo mali. Yaani hata akujaribu kusukuma aje. Naambia, hey, my friend, wewe umenioa nini wako? Kwa sasa nataka kutangaza siku ya leo kwamba na sasa huyu Yohana ndiye Elia. Lakini hatumuone Elia. Lakini kuna mtu anaongea ndani ya huyu mtu ni Elia. Lakini nje kimwili ni Yohana. Lakini mavazi yake ni Elia. Ah, haleluya. Haleluya. Haijalishi umezaliwa wapi. Haijalishi nani alikuzaa. Lakini Mungu akipenda kukupatia vitu vizuri, anakupatia tu. Hakuna mtu anaweza kuja kuzuia. Yaani Mungu akikupenda, nilisema ile siku ya Thursday, Mungu akikupenda, watu watafikiria kwamba umefanya upendeleo. Ya kwamba ukipenda na Mungu. Ah, ukipenda na God, hata ukule sukuma kila siku utanawiri tu. Amen. Sio lazima ukule nyama ndio unone. Hata ukule sukuma wiki wiki unakula sukuma. Nasikia Yesu, utanona tu watu wanaweza na huyu analipa vizuri. Na akikuja kwa hiyo ndoa aone vile ile siku unapitia. Hawezi kaa siku mbili huyo. Atatoka na usiku hiyo asema, ah, hii kama ni ndoa, wewe nimekurejesha ndoa yako. Bwana sasa tulikasema kwamba mpaka lazima ukuwe na roho, mpaka lazima upatiwe hiyo kitu, upatiwe na Mungu roho ya kutumika, roho ya kuhubiri, roho ya kuimba, roho ya unabii, roho ya intercessor. Ah, lazima upatiwe. Amen. Lazima upatiwe. Amen. Na kama uko kwa ndoa, wacha kukasirika na wenye wameoleka. Amen. Najua mseme amen. Wako roho. Na leo watu watapatiwa roho. Lakini tunasema ya kwamba na huyu mtu anaitwa Paulo. Paulo, mtu anaitwa Paulo alipopatiwa roho. Aha. Paulo alipopatiwa roho. Huyu mtu anayeitwa Paulo alipopatiwa roho, Matendo ya Mitume chapter 13 na baadaye, Paulo alipopatiwa roho ya Jehova, Roho Mtakatifu, sasa macho yake Inaweza kuona mtu mchawi na mtu mbaya. Amen. Kuna kamchawi kingine kalikuwa hapo, ukisoma hapo utapata. Hebu isoma. Kalikuwa kanajaribu kuharibu neno la Mungu. Aambia wewe mchawi, akamkodolea macho wewe. Kwa sababu sasa ile roho iko kwa Paulo ni ya kuona mambo. Amen. Bwana sasa ya kufanya nini? Ya kuona mambo. Ndio naona sasa kama unataka kuonwa hii kanisa hutakuja. Ila Mungu akupatie roho, ukiana kitu uendelee nayo. Kitu kizuri, si usharati. Amen. Sio fitina. Kitu kizuri. Umesikia? Sasa wale ambao hawajaokoka leo utaokoka. Sio kweli? Na ukiokoka leo. Amen. Unajua nimesema huyu mwenye amebeba akishuhudia hapa asemee, mimi hiyo kitu najaribu kuifikiria. Unajua najaribu kuikula. Paulo alifanya nini? Paulo akiwa ako na roho amejazwa. Ni nini anaona? Anaona watu vile nakuona hivi na kuona. Anafanya nini?
Basi Saulo ambaye aliitwa pia Paulo, akiwa amejaa Roho Mtakatifu, alimkodolea macho huyo mchawi, akasema, mdanganyifu wa kupindukia na mlaghai wewe.
Ehe. Akasema, Ehe.
Wewe ni mtoto wa Ibilisi. Wewe ni adui wa chochote kile kilicho cha kweli. Hukomi hata mara moja kujaribu kuzipotosha njia za Bwana zilizonyoka.
Kabisa. Alipomwangalia hakuona mtu, akaona mchawi. Amen. Sijui nikikuangalia naona nini. Sijui, I don't know. Nikikuangalia sijui naona nini. Vile nikikuangalia naona nini? Kwa sasa akaona mchawi. Akaona mama ambaye ni mkora. Kwa sasa alipomwangalia macho hivi akiangalia, akaona mama ambaye akiwa na pesa na bwana yake hana, anasema hana. Ni afadhali kwa lile jana lakini sasa hatoi. Bwana mama fulani, tulale njaa, hata mimi sina. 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 Kwa sasa lakini ukimwangalia anapita mahali, ameficha, ako na mela. Ako na chama, ako na nini, ameweka huko, ameinvest. Lakini watu walale njaa, lakini mama, yani kitu ambaye, yani uko na roho ambaye si ya Mungu. Lakini ukiwa na roho ya Mungu sasa tumeenda. Ukiwa na roho ya Bwana, roho nzuri, utaangalia mtu akiwa na shida utamsaidia. Utaangalia mtu akiwa kwa problem utampatia solution. Na leo ndio Mungu anataka kufanya kwamba wale watu ambao wamelia, amen, wale watu ambao wamelia, leo Mungu atawapatia roho yake. Mtapokea roho. Wakorintho wa pili chapter number 3 number 17. Bwana ni roho, na pale alipo roho wa Bwana ndipo ulipo uhuru. Amen. Bwana ni roho, na pale roho ilipo, yaani ya Bwana, kwa sababu Bwana ni nuru, penye roho ya Bwana iko, hapo kuna uhuru. Kwa hivyo sasa leo ukipatiwa hii roho mzuri, roho ya mafanikio, roho ya nini, uanze kutembea vizuri, utaona maisha yako inanawiri. Amen. Tuondoe roho ya kung'ang'ana, kukosa kazi, hauna mshahara kidogo, haitoshi, nyumbani unahitaji, hakuna kitu ya kuchuma, unaishi tu Nairobi kama ndege tu. Amen. Hiyo roho tunaing'oa, tukupatie something good. Something good. Bwana sasa kitu kizuri. Kabla sijamaliza nasema hivi, wakati mtu anaitwa Isaka amezeeka, macho yake yoni, akaita mtoto wake mkubwa akamwambia, mwanangu, siku zangu zinaisha, hebu nitafutie kitoweo nikule nikubariki. Esau akaenda. Amen. Akaenda. Alikuwa anataka kupatiwa roho ya uishi. Alienda kuwinda, hakurudi haraka. Amen. Mtu anaitwa Yakobo akapata nafasi kwa sababu yeye alikuwa karibu. Sikia nikwambia hapa sasa. Wakati umezaliwa na mzazi wako mwenye amekuzaa pale nyumbani na umekuja Nairobi ama uko Mombasa, kwa sababu kuna watu wananiona kwa YouTube. Uko Kisumu, uko Mombasa, uko Eldoret na uko, yani hata uko kule ng'ambo na umetoka umeenda, ni kama umeenda kuwinda. Inafaa urudi uletee baba kitu akule akubariki. Haleluya! Na hiyo ndio blessing sasa. Hiyo ndio blessing sasa.
Ya kwamba sasa usiende kabisa ukachelewa, wengine watabarikiwa. Bwana sasa, na leo napenda kuombea hatu hapa watu wachache sana, few people ambao wanahitaji roho mzuri, roho kama ya Eliya, ya John, roho tu ya kutumika. Yaani mtu anajitenga na mambo ya kidunia, unajitenga. Unajua kama unajitenga, kuna watu watainuka waseme, oh, huyu ni kibele. Ujitenge, ujitenge na mambo ambayo yanakuletea shida katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako miwili sasa.